Fahamu nyota tishio ambao Simba wanaenda kukutana nao katika klabu ya Al Ahli Tripoli katika mchezo wa mtoano kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, klabu ya Simba kama ambavyo mnafahamu imepangiwa inatarajiwa kukutana na timu ya Al Ahli Tripoli katika mchezo wa mtoano hatua ya pili kombe la shirikisho barani Afrika kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo mnafahamu, mchezo huo unatarajiwa kupigwa Septemba 13, Simba wakianzia ugenini nchini Libya kisha kumaliziwa nyumbani nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo klabu ya Simba kabla ya kuweza kukutana na timu hiyo miamba wa Libya, mabingwa mara 13 wa kombe la ligi kuu nchini Libya, wakiwa ndio mabingwa ambao nikiwa ndio timu ambayo imechukua ubingwa mara pili kwa wingi zaidi nyuma ya Al Ittihad ambao ndio vinara wa ubingwa wa ligi kuu nchini Libya, wao wakichukua mara 17 na Al Ahli Tripoli wakichukua mara 13. Hivyo wafahamu nyota tishio ambao klabu ya Simba wanaenda kukutana nao ambao wanapatikana katika kikosi cha Al Ahli Tripoli. Mchezaji wa kwanza ambaye ni tishio kwelikweli Simba wanaenda kukutana naye bila shaka ni Mabululu. Kama ambavyo mnamkumbuka Mabululu, huyu aliweza kuwika kwelikweli kwenye klabu katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON msimu uliopita, ambapo Agustinho Cristovao Peresia Mabululu raia wa Angola, huyu ni mshambuliaji ambaye pia Simba walihusishwa naye kutaka kumsajili akitokea katika klabu ya Alexandria ya nchini Misri. Mabululu amesaini mkataba wa kujiunga na klabu hiyo mara baada ya kutoka katika klabu ya Al Ittihad Alexandria Septemba 2021 alijiunga na timu hiyo kutoka kule miamba ya Misri, kisha msimu huu amejiunga na klabu ya Al Ahli Tripoli. Hivyo mshambuliaji huyo ambaye amezaliwa mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 32, akizaliwa katika mji mkuu wa nchini Angola, Luanda, ni mshambuliaji ambaye amekuwa bora kweli kweli, kwani katika msimu uliopita katika klabu ya Alexandria aliweza kufunga mabao 12, lakini pia akiwa amefunga mabao 40 katika michezo 81 ambayo amekipiga katika klabu ya Al Ittihad Alexandria huko nchini Misri. Lakini pia kabla ya kujiunga na Al Ittihad alitoka katika klabu ya De Agosto ya kule nchini Angola, ambapo katika michezo 72 alifunga mabao 35. Ukitizama kwa namna moja ama nyingine, mshambuliaji huyo katika misimu mitatu ambayo ameweza kukipiga katika ligi mbili tofauti, msimu wa mwaka 2019 mpaka 2021 akicheza michezo 72 kafunga mabao 35. Alafu katika msimu wa 2021 mpaka 2023 akakipiga katika klabu ya Al Ittihad akacheza michezo 81 akafunga mabao 40. Hivyo ana wastani wa kufunga bao moja katika michezo miwili. Hivyo ni moja kati ya striker ambaye unamuona kuna moja ama nyingine ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Lakini katika michuano ya AFCON aliweza kufunga mabao matatu na kuweza kuweka rekodi kadhaa, lakini pia akiwa ni nyota tishio ambaye anapatikana katika klabu ya Al Ahli Tripoli. Hivyo Simba chunga huyo striker, msimuache, kwani ana madhara pindi ambapo mnakutana naye. Mchezaji mwingine ambaye ni tishio anajulikana kama Herelingson. Huyu bwana Herelingson yeye pia anatokea nchini Angola. Anaitwa Herelingson Calfirio do Calmo akiwa na miaka 27. Kama mtakumbuka katika msimu ambao Yanga wanamsajili Carlinhos kutoka Angola, pia mchezaji huyu Herelingson Calfo do Carmo alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu hiyo. Bwana mchezaji huyo anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. Hao wanaitwa box to box midfielder. Ni kiungo ambaye ni mzuri katika eneo lake la ulinzi, lakini ni kiungo ambaye ni mzuri pia katika eneo lake la kushambulia. Box to box midfielder Herelingson Calfio do Carmo, mzaliwa wa mwaka 1996 Agasti 27, akiwa na umri wa miaka 27, akiwa ni midfielder akiwa na futi 5 na mita 10. Ametoka katika klabu ya Primeiro de Agosto na akajiunga na klabu ya Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Anaenda kukutana na miamba klabu ya Simba. Huyu anaenda kukutana na wachezaji kama Fernandes Mavambo, lakini pia anaenda kukutana na wachezaji kama Augustino Okejepha, lakini pia anakutana na wachezaji kama Mzamiru Yassin, aenda kupambana na wachezaji kama Fabrice Luamba Rua Rua Ngoma, ambapo kwa kuwa wote wanacheza katika eneo la kiungo. Hivyo Simba wanatakiwa kuwa makini na kiungo huyu ambaye amesajiliwa katika klabu ya Al Ahli Tripoli. Malengo makubwa ya mwenyekiti wa klabu ya Al Ahli Tripoli msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanacheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo amezungumza katika press conference ya mchezo kuelekea na mchezo dhidi ya Uhamiaji ya kule nchini Zanzibar, visiwani Zanzibar, ambapo katika mchezo huo waliweza kufanikiwa kushinda kwa jumla ya mabao 5-1 katika michezo yote miwili, aggregate ya mabao 5-1. Hivyo huyo ni mchezaji wa pili ambaye ni tishio katika klabu ya Al Ahli Tripoli. Nimemtaja Mabululu kutoka Angola, lakini pia nimemtaja Herelison Dokamo kutoka pia Angola. Hawa ni wachezaji hatari na imesajili wachezaji wawili kutoka Angola, wachezaji wa kimataifa ambao wanapatikana katika kikosi cha Al Ahli Tripoli ni wawili kutoka Angola ambaye ni Herelison pamoja na Mabululu. Lakini wachezaji mwingine wa kimataifa ni Mohamed Hersi. Huyu bwana Mohamed Hersi yeye anatoka katika nchi ya Tunisia, akiwa na umri wa miaka 33, midfielder hatari kweli kweli kutoka nchini Tunisia. Kama ambavyo mnafahamu, mchezaji huyu aliwahi kucheza katika klabu ya Safien kutoka Tunisia, akacheza katika klabu ya Club Africain ambayo ilitolewa na Yanga, na pia anatokea kule nchini Tunisia, lakini akacheza katika klabu ya Etoile de Sahel kutoka pia nchini Tunisia. Mchezaji huyu ni kiungo mkabaji akiwa na futi 6 na inchi 0. Huyu mchezaji ni huyu kiungo mkabaji ni kiungo hodari kabisa kule nchini Tunisia, na amekipiga katika miaka mingi sana katika timu ya taifa ya Tunisia. Ukiangalia hawa Al Ahli Tripoli bwana wamejipanga, kwani wamechukua wachezaji wazoefu tu. Ukiangalia Herelison katika timu ya taifa ya Tunisia ya Angola anakipiga, Mabululu anacheza katika timu ya taifa ya Angola, lakini Mtunisia mwingine tena anayecheza katika timu ya taifa ya Tunisia yupo hapa, anaitwa Moulad Henry Hefri. Huyu bwana ni kiungo mkabaji. Lakini mchezaji mwingine kutoka Tunisia ambaye wamemchukua anaitwa Ayubu Ayedi. Ayubu Ayedi kutoka Tunisia akiwa pia ni kiungo mshambuliaji. Bwana Al Ahli Tripoli wamechukua wachezaji wa kimataifa kutoka Angola wawili, wachezaji wawili kutoka Tunisia, lakini pia kuna mchezaji mmoja kutoka Ghana anaitwa Isaac Minta. Huyu ni mshambuliaji wa kati anaitwa Isaac Minta, ambaye huyu ni mshambuliaji kinara msimu uliopita akifunga mabao 10 na asisti zake 8. Bwana kikosi chao kidogo kimejaa nyota kutoka kimataifa, lakini wana mchezaji mwingine kutoka kimataifa anaitwa Thierry Manzi, raia wa Rwanda. Huyu ni beki wa kati ambaye pia anacheza katika timu ya taifa ya Rwanda. Thierry Manzi wengi mtakuwa mnamfahamu fahamu huyu Thierry Manzi ambaye ni mzaliwa wa Kigali, Rwanda, futi 6 na inchi 1, ni beki wa kati, amekipiga katika klabu ya Lion Sports, amekipiga katika klabu ya APR, amecheza katika klabu ya AS Kigali na sasa yuko katika klabu ya Al Ahli Tripoli. Bwana, hao ndio nyota tishio wanaopatikana katika kikosi cha Al Ahli Tripoli, ambapo Simba wanatakiwa kuwa nao makini kweli kweli.